Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana kwa mara nyingine. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na ombi letu kuu kwa ambaye bado hujasubscribe, tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kama ilivyo ada, sisi kazi yetu ni kuhakikisha upitwi na habari yoyote ambayo ina trend mjini ili uweze kujua yote ambayo yanaendelea kutoka mitandaoni kwa mastaa wako mbalimbali ambao unawapenda. Siku ya jana tulikujuza kuhusiana na maneno ambayo Diamond Platnumz aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story baada ya msanii wake Zuchu kuikamata namba 1 kwenye trending huko YouTube, lakini pia kupata views zaidi ya 820,000 ndani ya siku moja. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna maneno ambayo aliandika huko ambayo yalinukuliwa kama vijembe kwa mwanamuziki Alikiba, na hivyo watu wengi wakawa wanategemea kuona Alikiba akijibu yale ambayo Diamond Platnumz aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz siku ya jana alishare screenshot ya the way video ya Zuchu ya Honey inavyofanya vizuri huko YouTube, alafu aliandika hivi na kukumbusha tu ili tuweze kwenda vyema katika historia ambayo inaenda kukupa mwanzo mwisho. Diamond Platnumz aliandika, da, yani licha ya kurisiti mtihani lakini bado mmepigwa tena na Zuchu. Alafu katoto ka watu hakajafanya interviews wala hata party. Tatizo mfalme nawe umezidi sana kuandikiwa siku hizi, ungejitungiaga zako tu kama ulivyokuwa unafanyaga. Mbona watu wanapendaga tu vile? Anyways, basi enjoy na Honey. Alafu akamaliza na hashtag ya this is WCB. Hivyo ndivyo Diamond Platnumz alivyoandika katika hiyo screenshot ambayo alishare jana kwenye ukurasa wake wa Instagram huko kwenye upande wa Insta story. Sasa huu ujumbe ulinukuliwa directly na watu mbalimbali kwamba Diamond Platnumz anamwambia Alikiba, kwa sababu hapa kuna sehemu amesema tatizo mfalme nawe umezidi sana kuandikiwa siku hizi, eh? Hapo akiwa anamaanisha Alikiba kama king anavyojiita king wa Bongo Flava. Siku hizi anaandikiwa sana nyimbo. Hakusema anaandikiwa na kina nani, lakini alisema kwamba Alikiba anaandikiwa sana nyimbo siku hizi, bora angekuwa anaimba nyimbo zake kama alivyokuwa anatungaga mwenyewe zamani. Watu walikuwa wanapenda sana the way alivyokuwa anaimba huko before, lakini sasa hivi anavyoimba siku hizi watu wala hata hawapendi. Yani ni kama Alikiba nyimbo anazotoa siku hizi sio nzuri kwa upande wa Diamond Platnumz. Sasa baada ya Diamond kuandika hivyo, watu wengi walikuwa wanasubiri waone Alikiba atajibu nini katika kile ambacho Diamond Platnumz amekiandika, kwa sababu nowadays watu wamezoea kuona Alikiba akitupa jiwe basi Diamond Platnumz akitupa jiwe basi Alikiba anajibu, na Alikiba akijibu Diamond Platnumz anatupa dongo lingine tena. Sasa Alikiba kupitia Twitter amejibu sasa hayo maneno ya Diamond Platnumz usiku wa leo, na hii ni habari moja kubwa sana katika usiku huu kwenye mitandao kama Twitter na Instagram na Facebook. Lakini pia tumeona hospital kwa YouTube tuweze kusogezea hii habari ili ujue yote ambayo yamehappen kati ya Diamond Platnumz na Alikiba. Kupitia Twitter usiku huu wa kuamkia leo, Alikiba ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Twitter huko. Alikiba aliandika, sema Quavo mdhaifu sana, tupate tuwili tutatu na marafiki, interviews kadhaa na XXL, roho inakufukuta kutwa Insta story, alafu inabidi uzoee kuhusu ngoma mfululu kali. Alikiba akaweka emoji ya kucheka akasema, otherwise roho yako chafu itakutia stress siku uje ku OD. Hivyo ndivyo alivyoandika Alikiba kupitia ukurasa wake. Alafu baadaye kidogo tena Alikiba akaja akaongezea akasema tena, alafu umepata nafasi itumie vizuri mdogo wangu, hela unazowekeza kuletea figisu kwenye mitikasi ya wenzio, ungeenda hata vocal training na kuunda a good production team ili uache wivu na kugandamizia, uache wivu na kugandamizia. Sema najua unaikubali sana sumu. Kuna hii love song isikilize kali sana. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoandika. Kwa haraka haraka nirudie tena ujumbe wa Alikiba ili uweze kuelewa vizuri. Alikiba aliandika namna hii: sema Quavo mdhaifu sana. Hapa Quavo maana yake anamaanisha Diamond Platnumz. Hilo ndo jina lingine ambalo Alikiba amembatiza. Ukiachana na lile la Sadala, siku hizi anamuita Quavo. Amesema sema Quavo ni mdhaifu sana, tupate tuwili tutatu na marafiki, interviews kadhaa na XXL, Roy na kufukuta kutwa Insta story. Anacheka, Alikiba akacheka akasema alafu inabidi uzoee kuhusu ngoma mfululu kali. Akacheka tena, otherwise roho yako chafu itakutia stress siku uje ku OD. Hivyo ndivyo alivyoandika Alikiba, akaongezea hapa chini, alafu umepata nafasi itumie vizuri mdogo wangu, hela unazowekeza kuletea figisu kwenye mitikasi ya wenzio, ungeenda hata vocal training na kuunda a good production team ili uache wivu na kukandamizia. Sema anajua unaikubali sana sumu, kuna hii love song isikilize kali sana. Akamaliza na kicheko tena. Hivyo ndivyo Alikiba alivyomjibu Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hii ni baada ya kuona yale maneno ambayo Diamond Platnumz jana aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni kama alikuwa anamdhalilisha Ali au ni kama alikuwa anamdharau, kwa sababu amefikia hatua ya kumfananisha hadi na Zuchu na kusema kwamba hata Zuchu anampita, anawapita. Kwa hiyo hivyo nadhani Alikiba haikumfurahisha, ndio maana akaamua kujibu hivyo. Sasa muda mchache baada ya Alikiba kujibu hivyo, Diamond Platnumz amekuja sasa na waraka mrefu ambao huu ndo nataka uweze kuufuata vizuri ili usikie kile ambacho Diamond Platnumz ameandika, kwa sababu for real ameamua kumbomoa Alikiba moja kwa moja. Yani Diamond Platnumz kaamua, yani hakutaka kupepesa macho, this time ameamua kwenda direct na kuongea mambo yote bila kuficha. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond kwenye upande wa Insta story ameandika hivi: hasa Malkia. Hapa Malkia na mwana anamuita Alikiba. Sasa jana alimuita mfalme, leo amemuita Malkia. Anasema hasa Malkia, we umewekeza kwenye production gani? Wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20, audio yangu moja ni sawa na audio zako 20. Tatizo unaokaa nao hawakuambii ukweli, wanakudanganya, na ndio maana nimekukuta kwenye mziki na nimekupita kila kitu, kimauzo, kitunzo, kifollowers, subscribers, viewers, listeners, kibei za show, kimaendeleo, kiufupi kila kitu. Kibebes usiongee, maana habari yangu hadi na Amina nadhani unayo. Miaka karibia 20 kwenye muziki, lakini hadi leo barani Afrika umeishia kufanya show East Africa tu. Tena East Africa yenyewe kuna nchi haujawahi kufanya show. Alafu hiyo tabia ya kujidanganya eti una vocal ndiyo inakufelisha, maana we sio vocalist. We ni mbanapua. Vocalist ni mtu kama Barnaba, Damian Saul. Kawasikilize, wekeza kwenye ubunifu na strategies nzuri za promotion, itakusaidia. Wewe unabana pua na mambo ya kubinya binya pua ndiyo nchi zingine hawayataki, wanataka ubunifu kweli kweli. Mtu kama Burna Boy au Davido ni somo tosha, kajifunze. Na hapa unatakiwa unishukuru, maana ndiyo tegemezi lako pekee ulilobakia kwenye kukubusti, walau kuongelewa, unapata kufanya promotion. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akimjibu Alikiba katika kile ambacho Alikiba alimwandikia Twitter. So ujumbe wa Diamond Platnumz of course una mambo mengi ndani yake, lakini kama unavyoona zile main point, Diamond Platnumz anasema Alikiba hamfikii kwa chochote kile, yani kila kitu anamzidi, hata kwa bebes. Bebes maana yake anamaanisha wale kwa lugha ya kawaida wanaitwa madem, wengine wanaita wachumba. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema hata kwa wanawake Alikiba hamfikii, na hata hivyo tayari amewahi kupita na mke wa Alikiba Mama Kenyan ambaye anaitwa Hamina, mke wa ndoa kabisa, ambaye hivi karibuni zilisadikika taarifa za kwamba yupo kwenye mgogoro na mkewe anataka talaka kutoka kule nchini Kenya. Kwa hiyo Diamond amefikia hatua kabisa hadi ya kumtaja mke wa Alikiba jina kwamba tayari habari za yeye na Amina Alikiba anazo. Kwa hiyo hizo ni mambo ambazo Diamond ameandika, na hayo ni majibu Ambayo Diamond amemjibu Alikiba baada ya Alikiba kumjibu pia juu ya kile ambacho aliandika jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Diamond ameenda mbali na kumwambia Alikiba kwamba anadanganywa na watu kwamba yeye ana vocal, ana sauti nzuri na nini, lakini hana sauti yoyote na hana vocal yoyote, yeye anabana pua tu, na amemkuta miaka 20 kwenye game, kampita kila kitu. Lakini pia Alikiba hana shows zozote anazofanya za kimataifa isipokuwa tu show anazofanya nchi baadhi za East Africa na si nchi zote. Nikombe niwekee comment yako hapo ili uweze kuniambia the way ulivyoelewa jumbe hizi mbili kati ya ujumbe huu wa Alikiba na ujumbe wa Diamond Platnumz. Kubwa, subscribe na usisahau kushare video hii kwa wana wengi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,